Ni shabiki wa Young Africans Lastborn akiwa na huzuni mara baada ya Young Africans kushindwa kwenda hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na hapa akiwa na huzuni, mmoja wa mashabiki ambao walifanya hamasa kubwa sana. Lastborn, ndugu yangu, vipi? Pole bana. Vipi, kwema?
Kwema.
Pole, najua mpira unauma na matokeo ya kuumiza sana. Pole.
Shukrani Zai, mimi nilikuwa sina mpango wa kuongea, kama hautajali niache kidogo nipumzike. Siko sawa, yani siko comfortable kuzungumza. Nimeumizwa na matokeo, siko comfortable kabisa kuzungumza.
Unaamini nini hasa kinaumiza zaidi, kuangalia upande wa pili walichofanya ama mitandaoni ama timu tu kiujumla?
Hapana, sisi wenyewe kama timu target ilikuwa ni kwenda robo finali, tumeikosa. Lazima tu kimpira uumie na wote tumeumizwa, lakini it's a part of football. Football ina matokeo ya kigaidi sana. Haya ni miongoni mwa matokeo ambayo tunasema football ina matokeo ya kigaidi. Tumeumizwa, lakini hivyo haina budi. That's why nakwambia kichwani kwangu sisikii vizuri kwa nyakati hizi. Kama tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza, tunaweza tukazungumza kiufundi, lakini for today enough, imetosha.
Lakini hakuna kulaumiwa kwenye hili.
Hakuna, nadhani tu wenzetu wamefanikiwa kucheza na mwamuzi. Nadhani pia hata uwanja umeshakuwa sasa shida kwenye mechi zetu za Yanga. Mechi zinakuwa ngumu, mechi tunacheza nyumbani kama tunacheza away. Mimi nadhani hii itakuwa ni alarm kwa viongozi wa Yanga kwa kufocus na kutafuta uwanja sehemu nyingine. This sio good kwetu sisi wananchi.
Michuano hii ya Ligi ya Mabingwa pia.
Fresh tu, viwanja viko vingi Tanzania ambavyo vinaruhusu ligi ya mabingwa. Kuna nyakati tulienda kucheza Zanzibar ligi ya mabingwa. Kuna viwanja vingine tuko mkoani vinaweza kukizi kucheza ligi ya mabingwa. Mimi nadhani hapa tunachezewa sana. Ukiacha wenzetu kufaulu na kumcheza mwamuzi vilivyo, nadhani pia uwanjani kuna shida. Haiwezekani wachezaji wanacheza kama wako ugenini. Hata ugenini kule juzi Mauritania ulikuwa unaona soka la tembele gusa achia twende kwao unaiona. Lakini leo uelewi mipango ya goli inatoka wapi. That's football. Kuna nyakati ambazo unategemea matokeo mazuri. Football ina kudisappoint, totally disappointed. Yani nashindwa hata kuelezea. Nashindwa hata kuelezea.
Pole sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.